Barabara kabisa, ni tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023. Matumaini yangu buheri wa afya popote pale ambapo unaitazama taarifa hizi za Mbiu Wikendi. Karibu, jina langu ni Suleiman Yeri. Na tukianza na taarifa hizi ni kwamba majadiliano ya pande mbili kati ya Kenya Kwanza na upinzani yamegonga mwamba. Naibu Rais Rigathi Gachagua ametangaza kuwa aliagiza upande wa serikali ukiongozwa na kiongozi wa walio wengi katika Seneti Aaron Cheruiyot na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kujiondoa kwenye mazungumzo hayo. Akizungumza wakati wa ibada ya mazishi ya marehemu Vincent Mutai huko Masaita ya mtoto wa mbunge wa Kipkelion Mashariki Joseph Cherorot, Gachagua alikashifu undambili kauli mbiu za Raila Odinga kwa kuhoji ni kwa nini wabunge wanaotafuta maendeleo pamoja na Raila na Rais William Ruto wanaadhibiwa.
Ukirudi kule taja ama sema haya mazungumzo ambayo yanaendelea kwa sasa tuyaache, sababu ni kujifanya tu, ile hali mtu anajitakia yeye mwenyewe, hataki wale viongozi wengine ambao wamechaguliwa waweze kunufaika na wanufaishe wananchi ambao waliwachagua.
How is it possible that wewe kama leader wa ODM unataka kuongea na serikali ya UDA na wale walishaona light wakakuja mbele yako kuongea na serikali, badala uwapigie makofi uwapee heko kwa kupata network, sasa unawa expel? Where is the genuineness in this? Your Excellency, hata kama hii maneno ikiendelea hivi, ajabu hata hii talks itupiliwe mbali, kila mtu akae kwake. Raila ngoje 2027 tumfurushe ya mwisho. Siku ile wewe unakuja 2032, hiyo mzee atakuwa kwa hii area.
Huyu mtu, he is not genuine about any dialogue, any discussion. Because if he was genuine, why is he punishing members of parliament who has come to sit with William Ruto? Na hao wamekuja kutafuta maendeleo. Yeye akija anatafuta mambo ya familia yake. Yeye akija hakuna makosa. Hata juzi tumekuwa kwa Ikulu usiku, Kalonzo amefika. Alikuwa pale, amekuja na giza. Mbona hawezi kuja mchana?
Huenda nchi ikakumbwa na kutatizika kwa mvua ya El Nino inayotarajiwa kuanza mwezi Oktoba mwaka 2023 na kuendelea hadi mwaka wa 2024. Serikali ya kaunti ya Kiambu imeanza maandalizi ya kukabiliana na majanga katika wadi zote 60 ili kuepusha hatari yoyote inayoweza kusababishwa na mafuriko na maji machafu. Akizungumza katika eneo bunge la Limuru, gavana wa kaunti ya Kiambu Paul Kimani Wamatangi alisema serikali yake imeanza kuziba njia za maji zilizoziba na mifereji ya maji katika kaunti hiyo kama njia ya kupunguza mafuriko katika maeneo, kama njia ya kujiandaa kuitikia mwito wowote wa usaidizi.
Ili kuhakikisha kwamba maeneo yetu pia yako chonjo hata zaidi.
Tumepanga mipango, tumeweka watu wetu wachimbe mitaro, wapanue, tumetuma maengineers, tumeweka malori zetu, tumeweka tractor zetu kupanua mahali kuna kuwaga na hatari mbeleni, mahali hufungika, tumetumana kufungua kila mahali, ndipo wakati mvua inanyesha maji yaweze kupita. Kwenye wakulima wetu tumeambia watu wetu, hakikisheni ya kwamba mko na tanki zenu ziko tayari, rogoteni maji. Kwenye watu wetu mahali kuna dams, tumeweka watu wetu, toeni taka kwa dam, toeni ile mchanga iko kwa dam, ndipo maji ikikuja tuwe na maji ya kutosha. Kwa hivyo tuko tayari.
Wakulima katika eneo la Pwani wamehimizwa kukumbatia aina mpya za mahindi ya mseto ya hali ya juu ambayo yameundwa kukabiliana na hali ya hewa ya ukanda wa Pwani huku wakiendelea kutoa mavuno mengi. Aina za mahindi PH01 na PH04 zimefanyiwa utafiti na kuboreshwa ili kuendana na hali ya hewa katika ukanda wa Pwani ili kusaidia wakulima kuchangia kapu la chakula katika nchi. Mkurugenzi mkuu wa kampuni Kenya Seed Sami Chepsiror amesema kwamba aina hizo mpya ni uboreshaji kutoka kwa mfumo ya awali ili kustahimili hali mbaya ya hewa. Alisema kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ni vyema wakulima wakakumbatia mbegu bora zaidi ili kupunguza hasara na kuongeza mavuno.
Collaborate na security agencies kuhakikisha ya kwamba mkulima hapati mbegu ambaye ni gushi, kwa sababu mbegu gushi inamaanisha haupandi chochote, hautavuna chochote.
Kwa hivyo we collaborate with ourselves with the security agencies kusaidia wakulima na KEPHIS na hata DCI na wengine kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbegu iliyo bora kutoka katika kampuni ya Kenya Seed.
Tunahitaji mbegu ambayo inashikana na environment ya area hii, na ndio sababu vile tumeambiwa kuna Pwani Hybrid 1, kuna Pwani Hybrid 2, na kila wakati tukifanya research ya mbegu na mahali inapandwa, tunaangalia agronomical values, vile vitu ambayo inatulenga ama inatusaidia kusaidia mbegu ya sehemu nyingine kote, ili tuweze kupata faida.
Kumekuwa na climate change kama vile ambavyo tumekuwa tunaendelea na ile kongamano iko Nairobi, pia kila mahali hata huko Mombasa tumeleta climate smart varieties ambazo zinaweza kujikimu hapa na ziweze kupea chakula watu wa huku Mombasa.
Naam, itakuwa ni hatua nzuri hiyo kwa wakazi wa eneo la Pwani, hususan watakapopata mbegu hiyo mpya ambayo itakuwa inastahimili mabadiliko ya tabia nchi. Tukisonga mbele, wahudumu wa matatu wamesema kuwa hawatakubaliana na Wizara ya Uchukuzi kuhusu kuweka kamera katika magari yao ili kupunguza ajali barabarani. Akizungumza katika kaunti ya Meru, mwenyekiti wa muungano wa wamiliki wa matatu hapa nchini Albert Karakacha amesema kuwa njia moja ya kumaliza ajali ni kuwapa madereva mafunzo maalum. Ameongeza kuwa muungano huo una mipango ya kuanzisha shule ya mafunzo maalum kwa madereva wa matatu. Karakacha amewaomba Rais William Ruto kuingilia kati na kuondoa walaghai ambao wamewahangaisha katika sekta ya uchukuzi.
We've highlighted key issues, and one of the key agenda of association is being able to get to know the pertinent issue of all stakeholders and being able to address them as we move forward. So today we are excited. We've been on a vigorous tour introducing our newly elected chairman, who's promised all our members to work diligently to make sure he brings back the sanity that is much needed.
Sisi kama chama tumesema tutaanzisha shule na tunapenda serikali ishirikiane na sisi tukuwe na shule ya kusaidia dereva so that dereva akuwe na elimu ya kujua barabara vizuri. Na through Matatu Owners Association tuko na vijana wengi, tunajua kuwa tunaweza tukawapeleka hiyo shule na wataendesha gari kwa utaratibu. Kuna wale cartel tunajua wanasumbua matatu, tutakaa chini na serikali tuone, because tunajua kuna shida ya kazi, lakini tunataka kama ni vijana waajiriwe kazi, sio wote watatoshea kwa matatu, lakini kuendelea mbele tunataka wenye magari wa take charge, because wakitake charge zile shida zote tuko nazo tutaweza kuzitoa kwa matatu.
Wabunge wa bunge la kaunti ya Nyamira sasa wanataka gavana Amos Nyaribo achunguzwe siku moja baada ya kumfuta kazi ya afisa wa afya Dr. Timothy Ombati kwa madai ya ufujaji wa pesa zilizokusudiwa kununua dawa za hospitali. Wawakilishi wadi ambao ni pamoja na naibu spika Thaddeus Nyabaro na naibu kiongozi wa wengi Duke Masira walisema gavana huyo baada ya kumtimua mtendakazi mkuu afya Dr. Ombati anafaa pia kuwajibikia kikamilifu kwa kujiondoa ili kutoa nafasi kwa uchunguzi huru kufanyika. Aidha, wanataka afisa mkuu wa idara ya afya ya msingi Andrew Ongere afutwe kazi kwa makosa sawa na hayo, kwani alikuwa afisa wa uhasibu pekee katika idara hiyo. Wakihutubia wanahabari, wawakilishi wadi hao 13 walisema walikuwa wakitarajia kamati za bunge za kusimamia uchunguzi huo na pia tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC.
We've no medicine, not in any one of the facilities. Even the ones that they told us that they delivered, we've not seen anything there. And that is why people are running away from our facilities to the clinics that we have around in our county. And I can tell you every other time, our brothers and sisters, whenever they visit our premises for medication, every other time they are told, enda hapo kwa chemist nje mnunue madawa, which should not be the order of the day. And we also want our brother, if he is candid enough and if he is very clean, to step aside, as we also even invite the EACC to come and also assist us in moving out this great man who has been working in proxy of siphoning money to go and do his construction elsewhere, where he also wants to make himself rich.
Dr. Mbadi was just acting as the head of the department, but we have a chief officer who is the accounting officer of the department. The first person who should have One whom was the chief officer, not the minister. We call upon our governor to allow independent bodies to investigate on what transpired on that particular occasion.
Governor is trying to preempt the evils that are going on in the county government. There are many reports that are waiting to come out clearly. His Excellency the Governor should not be the person accusing his minister. In fact, he should accuse first himself.
Naam, baada ya taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nyamira, tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo. Usende mbali mtazamaji.